Dominika ya 8 ya mwaka. Karibuni tumtolee Mwenyezi Mungu sadaka hii ya misa takatifu, tukimshukuru yeye muumba wetu, tukimshukuru yeye kwa neema na baraka zake anazotujalia katika maisha yetu. Karibuni tuunganike na wale wote ambao wanashiriki nasi ibada hii ya misa takatifu kwa kupitia Tumaini Media, Radio na Television. Karibuni nyote tuunganike kwa pamoja tukimsifu na kumshukuru Mungu katika ibada hii ya misa takatifu. Kabla ya kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka hii, tuanze kwanza kwa kukiri dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa kwa mawazo, maneno, kwa matendo na kwa kutimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana.
Ndio
Namuomba Maria Milele, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu,
niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe,
Katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 27 aya ya 4 hadi ile aya ya 7. Kutikisa chekecheke itabaki wishwa, vile vile ila za mtu katika kujadili. Tanuu hujaribu vyombo vya mfinyanzi, vile vile jaribio la mtu ni kujadili. Matunda ya mti huonyesha ulimaji wake, vile vile kujadili mawazo ya moyoni. Usimsifu mtu usiyemsikia anajadili, hakika hilo ni jaribio la wanadamu. Neno la Bwana.
Tumshukuru.
Neno jema kumshukuru Bwana, ni neno Ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, e uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Mwenye haki atasitawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watasitawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, ndani yake hamna udhalimu.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 15 aya ya 54 hadi ya 58. Wapenzi, uharibikao utakapovaa kutokuharibika na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushinda. Ku wapi, e mauti, kushinda kwako? U wapi, ewe mauti, uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Sura ya 6 aya ya 39 hadi 45. Yesu aliwaambia mithali, je, aliye kipofu aweza kuongoza kipofu? Hawatatumbukia shimoni wote wawili? Mwanafunzi hawi mkuu kuliko mwalimu wake, lakini kila mtu ambaye amehitimu hulingana na mwalimu wake. Basi mbona wakitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako, na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe hauiangalii? Au utawezaje kumwambia ndugu yako, ndugu yangu, niache nikitoe kibanzi kilicho ndani ya jicho lako, nawe huiangalii boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kile kibanzi kilichomo katika jicho la ndugu yako. Kwa maana hakuna mti mzuri uzao matunda mabaya, wala mti mbaya uzao matunda mazuri. Kwa kuwa kila mti hutambulikana kwa matunda yake. Maana katika miiba hawachumi tini, wala katika michongoma hawachumi zabibu. Mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mwovu katika hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo mabaya. Kwa kuwa mtu kinywa chake hunena yale yaujazayo moyo wake. Hilo ndilo neno la Bwana.
Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Masomo ambayo tumeyasikia katika ibada hii takatifu ya misa ni masomo ambayo yanatupatia ujumbe. Tukianzia katika somo la kwanza, tumesikia kutoka kile kitabu cha Yoshua bin Sira, tumesikia tukiambiwa kwamba mwanadamu ni lazima ajaribiwe. Ajaribiwe ili kusudi kujua kilichoko ndani ya moyo wake. Atajaribiwa kama vile mfinyanzi anavyofanya tanura la moto ili kusudi kuangalia chuma chake kinakuwa namna gani. Anajaribiwa kama vile ambavyo tunavyoona katika maisha yetu kwamba hatutaweza kutambua kilicho chema na kibaya mpaka kichekechwe. Kikichekechwa ndipo unaona kwamba kinachofaa na kisichofaa. Lazima kujaribu kujua kilichoko katika mioyo yetu. Hayo ni maneno ambayo tunayoyapata kutoka sehemu ile tuliyosoma ya Yoshua bin Sira. Sambamba na hilo, katika somo la Injili, Yesu anawaambia Wayahudi na anatuambia sisi, je, kipofu anaweza kumwongoza kipofu mwenzake? Ni wazi kipofu akimwongoza kipofu mwenzake, huyo atatumbukia kwenye shimo. Tena Yesu anatuambia kwamba mwanafunzi hawezi kumzidi mwalimu wake, kwamba kile ambacho mwalimu amemfundisha mwanafunzi ndicho atakachoweza kukiishi na hata atakuwa pengine sawasawa na yeye.
Lakini kile anachomfundisha ndicho ambacho atakachokishika na ndicho ambacho atakachokiishi. Pia Yesu anatuambia katika somo la Injili, huwezi kuokota au kuchuma matunda yaliyo mazuri katika mti ulio mbaya, au kuchuma matunda mabaya katika mti ulio mzuri. Maana yake mti unatoa matunda na matunda ndiyo yanayoonyesha jinsi ambavyo ule mti ulivyo. Ubora wa mti na uzuri wa mti ni matendo yake. Ndipo tunaweza tukaona sasa katika somo la pili. Somo la pili tumesikia katika ile barua kwa Wakorinto, Mtume Paulo akituambia kwamba sisi Mungu amependa kwa wakati huu tukiwa hapa duniani, ametupa mwili wa kufa, ametupa mwili wa kuoza, ili kusudi tuweze kuitafuta nguvu ya Mungu, tuweze kutafuta nguvu ya Mungu, na hiyo nguvu ya Mungu ndiyo inayotupitisha tuweze kuingia katika uzima wa milele. Kwa hiyo tutatikiswa katika ulimwengu huu, lakini kama tunamtumainia yeye, basi tutaweza kuvuka salama. Masomo haya yote matatu yanatupatia ujumbe mahususi siku ya leo, ambayo ni maneno mawili ningependa uyashike. Neno la kwanza ambalo ningependa ulishike ni kwamba sisi wote tulioko hapa duniani lazima tuongozwe na Kristo, tuelekezwe na Kristo, kwamba mafundisho ya Kristo tuyashike. Mafundisho ya Kristo hayo yawe ndiyo kielelezo chetu. Kristo aliyefufuka, huyo ndiye kielelezo chetu cha maisha yetu hapa duniani, ili kusudi tuweze kufika kweli. Vinginevyo tukiishi maisha ya hapa duniani kwa kufuata maelekezo ya dunia, ni kipofu anayemwongoza kipofu mwenzake. Hatutaweza kuvuka salama, wote tutaangamia. La pili, ujumbe tunaopata ni kwamba sisi wote ni lazima turekebishe maisha yetu, kwamba kwa kuishi hapa duniani na kwa kufuata mafundisho ya Kristo ni lazima turekebishe maisha yetu. Na ndiyo maana kuna chekeche, kuna tanuru la moto, ili kusudi kutupima ni kiasi gani tuko waaminifu katika mafundisho hayo ya Kristo. Fundisho kubwa ambalo tunalolipata tunapojaribu kuona maisha yetu namna gani tunavyokubali kuelekezwa na Kristo na namna gani ambavyo tunavyokubali kurekebisha maisha yetu. Kama unakubali mwelekeo wa Kristo, maelekezo ya Kristo na kurekebisha maisha yako, kuna jambo moja litakaloonekana ambalo ni uaminifu. Ni uaminifu. Na ukiwa mwaminifu, hakuna kilicho kibaya kitakachotoka ndani mwako, kwa sababu Kristo ndiye anayekuelekeza, kwa sababu Kristo ndiye anayekusaidia kubadilisha maisha yako ya hapa duniani. Kwamba uaminifu ndio unaotuwezesha tuondokane na taabu zote za ulimwengu huu. Ukijiona kwamba una shida, ukijiona kwamba una matatizo, kitu cha kwanza cha kuangalia ni namna gani ambavyo umekuwa mwaminifu kwa mafundisho ya Kristo. Ukiwa mwaminifu kwa mafundisho ya Kristo, hutaweza kupata shida, kwa sababu utaishi vizuri na Mungu na utaishi vizuri na jirani. Utayaokoa maisha yako. Wakati utakapojitambua kwamba moyo wako una yaliyo maovu, ukiyasikiliza mafundisho ya Kristo kwa uaminifu, yatakubadilisha. Utakuwa kiumbe kipya ambacho kinachomfurahisha Mungu na kumfurahisha jirani. Wakati mwingine tunaona au kusababisha mateso ya wengine kwa wengine kwa sababu ya sisi kutokukubali kuelekezwa na Kristo, ya sisi kutokukubali kurekebisha maisha yetu, na baadaye matokeo yake tunataka wengine waishi kama sisi katika hali ya kidunia. Leo Kristo anatualika tuweze kujitambua. Tuweze kujitambua kwamba katika maisha ya hapa duniani hatuwezi kumtegemea mtu yeyote wa hapa duniani ili tuupate uzima wa milele. Lazima tumtegemee Mungu peke yake, Kristo peke yake. Atatuonyesha njia iliyo sahihi ya kwenda. Lakini kumtegemea Kristo ni lazima kuwa mwaminifu katika mafundisho yake. Lazima kuwa mwaminifu katika mafundisho yake. Na ndiyo maana ninapenda niwapatie hadithi moja ambayo ni mtu mmoja alinitumia tu kwenye klipu yake ya kufundisha watu. Kwa hiyo ikanipendeza. Na leo si vibaya tukitafakari hilo, kuona namna gani tulivyo waaminifu na ni namna gani ambavyo tusipokuwa waaminifu, sio tu kwamba utajitesa mwenyewe, lakini unawatesa na wengine. Ni lazima kubadilisha maisha yetu wakati tunapokuwa waaminifu kwa Kristo. Kilikuwa hivi kwamba kulikuwa na familia moja, baba mmoja na mama mmoja, wameoana, wameanza familia. Kwa muda mrefu hawakupata mtoto. Wakawa wanaomba, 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 wanasali. Kisha wakapata bahati ya kupata mtoto. Wakamfurahia mtoto. Lakini kadiri mtoto alivyokuwa, hakuwa na uwezo wa kuongea. Kwa hiyo wakaona huyu mtoto katika umri huu alitakiwa awe anaongea. Kwa hiyo wakaanza kuomba tena, wanasali, wanasali, wanasali. Ikatokea siku moja jioni akaita babu, neno moja tu, wakafurahi. Lakini asubuhi yake babu akawa amekufa, hakuongea tena. Lakini baadaye akaendelea, wakaendelea, baadaye wakasali mtoto wao aweze kuongea. Huyu mtoto si wako, wewe sio baba yake, huyu mtoto ni wa mchepuko tu. Kukawa kumekucha, akaliona jua, hakufa. Lakini angesema haya yote tangu mwanzo, huyu baba hangeteseka. Ukosefu wa uaminifu unatesa watu, unakuongoza katika dhambi, unakuwa ni kipofu ambaye unahangaika katika dunia hii ambayo huwezi kuvuka salama. Tunakuwa na hofu ndani yetu. Lakini kama tuko wazi katika kutenda, tuko wazi katika yale yaliyoko moyoni mwetu, kama ni mazuri, basi utaweza kuelekeza kilicho sawasawa na hakuna atakayeteseka. Huyu mama alikaa kimya, alikaa kimya akificha ukosefu wake wa uaminifu, akatesa wengine, akatesa wengine. Lakini sisi siku ya leo tunaalikwa tuweze kuishi kiaminifu, maneno ya Kristo yatuongoze na tuishi kiaminifu, maneno ya Kristo yarekebishe maisha yetu, ili kusudi tuweze kuupata ufalme wa Mungu. Tumwombe Mungu siku ya leo atusaidie hasa tuweze kuwa waaminifu. Waaminifu tunapochekechwa, ionekane kinachobakia ni kile kizuri. Tunapowekwa katika tanuru la moto, tuonekane kwamba kile kizuri kinabaki ni kizuri, na kizuri hicho kinamtumainia Mungu. Tumwombe Mungu atujalie baraka yake siku ya leo, ili kusudi tuweze kuishi sawasawa ipasavyo. Jumapili hii ni Jumapili ambayo ni kabla Ya Kwaresma ambayo tunaianza Jumatano ijayo. Jumatano ijayo ni Jumatano ya Majivu. Ni kipindi cha kujiweka katika chekeche tuweze kuchekechwa vizuri. Ni kipindi ambacho tunajiweka katika tanuru la moto sisi wenyewe ili kusudi tuweze kuona ndani yetu ni namna gani ambavyo tuko waaminifu kwa mafundisho ya Kristo, tuko waaminifu kwa maelekezo ya Kristo ya hapa duniani wakati tunapovuka katika hii dunia ambayo ni ya kufa na kuoza. Tuishi vyema kipindi hicho, tujitayarishe tuishi vyema kipindi hicho, tujitayarishe tuweze kuishi yale yapasayo, hasa kwa kufuata maelekezo ya Kristo aliye ndiye njia na uzima wa maisha yetu. Tufuate vizuri mafundisho ya Kristo ili kusudi yaturekebishe, ili kusudi tuweze kutenda wakati wote yale yaliyo mema. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani yetu.
Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi,
Muumba wa mbingu na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Batizo moja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye.
Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu kwa ajili ya wokovu wetu, akatoka mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu,
Atoka kwake Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, aliyeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungamo ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea ufufuo wa wafu na uzima wa milele ujao. Amina.
E Bwana, tunakiri kwamba tunaona zaidi kibanzi katika jicho la mwenzetu kuliko boriti katika jicho letu wenyewe, kwa kuwa tunataka kufunua makosa ya wenzetu ili kuficha makosa yetu. Lakini ulituambia, msihukumu, msije mkahukumiwa.
Kwa ajili ya kanisa letu, Roho wako aliongoze kanisa katika kutafuta umoja wa Wakristo wote bila kushtakiana kwa sababu ya makosa yao ya zamani. Pokea ombi letu Baba Mungu.
Katika hali ya kufa kwa maisha yao. Pokea ombi letu Baba Mungu. Kwa ajili ya waumini wenzetu, uwaangaze watambue kwamba wanaweza kujenga umoja katika parokia yetu kwa bidii ya kushirikiana katika kazi ya uchungaji. Pokea ombi letu Baba Mungu. Utupe sisi sote roho ya uelewano na kupendana, badala ya kutafutiana makosa na kugombana. Pokea ombi letu Baba Mungu.
Kila mmoja aongeze maombi na nia binafsi. Ee Mungu Mwenyezi, hatuwezi kutoa matunda mazuri bila msaada wako. Kwa hiyo ututimilizie maombi yetu kwa Kristo Bwana wetu anaishi na kutawala nawe katika Ee Bwana, wewe umetupatia vitu hivi vya kukutolea kwa heshima ya jina lako na kuvihesabu kwa sadaka ya ibada yetu ya kukutumikia. Tunakuomba rehema yako ili hayo unayotujalia kusudi yatuletee manufaa yatufae pia kupata tuzo. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
E Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi
kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani.
Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambayo imetaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa na Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye aliyetufanya sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili utuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi mbele yako. Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu, alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Baba Francisco na askofu wetu Lazarus Msimbe, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa yako ulioita hapa mbele yako. Uwapokee katika wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele na utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake
Pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani, amani kwenu.
Amani kwako, amani kwako.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili kuingia kwako, lakini sema
Bariki biashara yangu, bariki mipango na shughuli zangu zote, nitakase na kunijaza mema yote. Watume malaika wako wa mwanga kutoka mbinguni, wanilinde na kukaa nami. Roho wako Mtakatifu aniongoze kushinda kila lililo ovu, na kwa unyenyekevu na upole nishike amri zako na kushukuru wewe. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Nayo baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Amina. Nimependa nichukue siku ya leo katika misa za Jumapili hii niweze kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu hasa kwa jinsi ambavyo ananiimarisha katika afya yangu. Wakristo wote mnajua mapito ambayo niliyapitia. Kwa sababu hiyo napenda kwanza nimshukuru Mungu kwa jinsi amekuwa na jinsi anavyoendelea kuwa katika maisha yangu. Mungu apewe sifa. Nisingependa kutoa historia ya ugonjwa wangu, lakini leo ni neno la kusema tu asante. Pia nipende kumshukuru au kuwashukuru mapadre wa shirika la Roho Mtakatifu pamoja na askofu wa jimbo la Morogoro kwa ushirikiano wao hasa katika matibabu yangu. Mungu awamiminie baraka nyingi waweze kuendelea na utume huo. Ninapenda kushukuru na nitaomba wasimame, baadhi yao wako hapa. Kuna ndugu zangu ambao wengine wametoka Morogoro, wengine wametoka Dar es Salaam. Ningeomba wasimame popote kule walipo, naomba tu wasimame. Ni wachache wanawakilisha wale ambao wangetoka Moshi waweze kuja kushukuru nami hapa, lakini wamefanya hivyo. Ninawashukuru ndugu wote, asanteni sana, na marafiki wote ambao walishughulika kwa hali na mali kwa ajili ya kunisaidia wakati nilipokuwa mgonjwa. Mungu aendelee kuwamiminia baraka zake. Nawashukuru Wakristo wote wa parokia hii ya Moyo Safi wote, akianzia wa siku moja mpaka aliye mzee kabisa, Mkristo wa parokia hii, kwa upendo, kwa ushirikiano, kwa neno la faraja, kwa matendo ya faraja na kila chochote, wengine kusikitika, wengine kutoa machozi, kila chochote ambacho ulikitoa kwa ajili ya kuijali afya yangu. Mungu mwenyewe ndiye anayejua jinsi ya kukujaza kile ambacho kiko au nakihitaji katika moyo wako. Nitawaombea na Mungu aendelee kuwasaidia ili kusudi muwatendee wengine vivyo hivyo. Asanteni sana. Kwa tukio hili la leo ni washukuru halmashauri parokia, WAWATA, WAKA, vijana, waimbaji, kwa kweli kwa kufanikisha Ibada za leo kwa ajili ya kumshukuru Mungu mkazifanya zikawa kama zilivyokuwa. Asanteni sana. Ninalo deni kubwa ambalo sio la mali kuwapa, lakini ni kwa sala, deni la kuwaombea. Kuwaombea Mungu aendelee kuwafariji, Mungu aendelee kuwaongoza, Mungu aendelee kuwa ndiyo kielelezo cha maisha yenu. Pale ambapo tuko na boriti katika macho yetu na wengine vibanzi, basi wito ni kurekebisha ili kusudi tuweze kuwa na uvumilivu wa kutosha wa kuweza kushika neno la Kristo na tuweze kupata wokovu. Kwa hiyo ninawashukuruni sana na ninawatakieni kila baraka ya Mungu iwe pamoja nanyi. Asanteni sana.